Hello my good people, it's morning again. Nawapenda sana ndugu zangu. Mmeamkaje? Habari za Jumapili? Najiandaaje kwenda ibadani? Yeah. Kama ambavyo mnaona, naona kijani kule, nimewapa majani ya mpapai. Kama umezungukia video zangu na kama wewe ni mwenyeji kwenye Kadala utagundua nimeshazungumzia sana kwa habari ya mipapai, majani ya mstafeli, mialoe vera na kadhalika. Kama hujaona basi scroll down uone zile video uangalie yanasaidia vitu gani katika maisha na mwili wa kuku. So hapo ulipo, kama upo karibu na majani ya mipapai, usione shida kuwawekea majani kuku wako. Sio lazima mboga mboga kila siku. Haya majani ni dawa kubwa sana kwa kuku. Kwa hiyo ukiwawekea majani wakiwa wanakula majani, inasaidia sana kwa afya zao na inasaidia sana kwenye magonjwa haya ambayo tunahangaika nayo na madawa ya hospitali kila leo. Nataka nikuambie majani ni mwarobaini. Ukipata mchunga au wengine wanaita sunga, ni vizuri, inasaidia sana kwa kuku. Na wataalamu wengi, wafugaji wengi wanaojua dawa hizi za majani wamekuwa wakizungumzia. Pitia pitia kwenye YouTube channel za watu utajifunza. You know what? Mimi sio mchoyo kwamba nikubane tu hapa. Hapana. Pitia na kwenye channel nyingine ili kwamba uweze kujifunza zaidi na vitu ambavyo vingine utakuwa unavifanya mwenyewe nyumbani. Wakati mwingine inakupunguzia gharama ya kununua madawa hospitali au duka la madawa ya kuku kila leo. Kwa hiyo ukiwapa mpapai wakizoea, utapenda. Utapenda sana. Ni kweli kuna wakati huwa nayakatakata kama mboga mboga hivi nawawekea. Lakini kwa sababu niko kwenye hii keji, mimi mara nyingi huwa nafunga kamba juu, kwa hiyo wanakula kwa kurukia hivi ili kwamba waweze kujinyosha. Kama ambavyo watu walikuwa wananiambia, haya makopo fungia juu. Huwa nafungia juu, kuna wakati nafungia juu, kuna wakati sifungii juu. Sasa kwenye chakula wakienda mabandani kule sifungii juu kwa sababu tayari juu huwa nafungia majani. Kwa hiyo kujinyosha kule kunatosha sana. Kwa hiyo chakula wanakula wakiwa chini kwa sababu nimejengea vyombo vya chakula pale pale ndani ya banda. Utaviona baadaye. Nimejengea na vibanda vya kutagia pia nimejengea humo humo. Utaviona baadaye. So hapa walipo sasa, haya majani, unajua majani ni chlorophyll, yanaongeza chlorophyll mwilini hata kwa binadamu. Ni mazuri sana kwa ajili ya afya zetu. So wakishafunga hii miezi miwili, tunaanza na DCP mwendo mdundo. DCP mwendo mdundo. Yaani DCP mwendo mdundo, wafike mahali wasianze kung'atana, kutoboana, kuvutana utumbo, kula mayai, kukudonoa ukiingia. Kuna kuku wengine ukienda, rafiki yangu, mfugaji mwenyewe akiingia bandani wanamshambulia kumdonoa kucha, vidole, mwili. Yaani kuku ni ghasia. Kuku ni ghasia, ni mkosefu wa madini ya calcium. Kwa hiyo hapa wakifunga miezi miwili, tunaanza na nenda taratibu, usiende kwa vurugu, unawakimbiza wanakula. Unaanza kuwapa ma DCP hayo. Unaanza kuwapa ma DCP kwenye maji. Ya kwenye maji ile ndio inakoleaga vizuri kweli kweli, ile ya kwenye maji ile. Yaani ya unga unaitia kwenye maji, au ukipata ile ya maji ni nzuri pia. Inawakolea vizuri sawa sawa. Nataka nikuambie inawakolea vizuri sawa sawa. Jamani, chakula hiki ni salama kabisa. Si unakiona? Wameanza kula muda. Unaona kuna kinyesi hapa? Unaona kuna kinyesi hapa? Hamna kinyesi. Hata pale angalia. Pako hapana kinyesi. Kwa hiyo msijali, msiogope. Unaona bwana? Kuku ni wakubwa na kadiri wanavyokuwa umbo linaongezeka. Kwenye kula kuzunguka hiki chombo hiki hawezi kuzunguka wengi. Matokeo yake ndo wanashindiliana, wanapigana, wanafanyaje, unaona? Hiyo ndo stress sasa, hiyo uzito. Hiyo ndo stress sasa. Si unaona huyu mzito kapanda, chakula kimeshapungua, kabindua. Aya, niachie dishi langu. Watakula hicho chakula chote. Wala hakina shida. Hapa kimeisha. Kimeisha na wamekibindua kwa sababu kimeisha. Unaona wanamalizia na waachie wamalize. Lakini ukiangalia hii dishi unaona lina kinyesi. Hata chakula hicho unaona kina kinyesi. Unaona ni majani tu yale pale. Hakuna kinyesi. Wanakula vizuri bila shida yoyote. Sasa wakishamaliza kula hivi, na waongezea humu hivi, Alafu hili nalitoa ili lisichafuke. Unaona bwana? Kile cha chini wala kisikupe shida, wataokota chote kile. Kwa sababu hivi wameanza kwenda kule kukaa, watakunywa maji, mimi nitatoa vyombo vyangu vya chakula nitaviweka kando. Kwa sababu bado wengine wanakula hapa, waendelee kula tu. Wakishakula nimeshaona wameacha vyombo vyangu vya chakula, na vitoa vyote nje. Na waacha tu na maji, wanaokota cha chini hicho chote. Wanaokota cha chini hicho chote. Unaona bwana? Kwa hiyo ndio nilikuwa naongea hivyo. Jitahidi kuwapa majani, jitahidi kuwapa DCP, lakini wachunguze. Ukiona wanaharisha nyeupe, mchanganyiko, brown nini, ujue hapo typhoid, ujue hapo coccidiosis. Kwa hiyo amprolium hapo inahusika. Na zile cox zile nazo zinahusika hapo. Unaenda tu dukani unamwambia daktari au unamwambia anayeuza, anakusaidia dawa. Tunaelewana? Mimi hapa kesho wanaanza kunywa maji ya mwarovela kesho. Maana yake leo jioni nitatungua mwarovela. Wanakunywa mwarovela siku 3. Leo jioni nitatungua mwarovela wangu, nitaukatakata vizuri, nitauloweka kwenye ndoo ya lita 20. Nikisha uloweka kwenye ndoo ya lita 20 italala. Asubuhi nitawapatia. Ndio yatakuwa maji yao ya kesho ya kwanza. Wakishayamaliza hayo ndio nitawapatia maji ya kawaida. Dozi ya kwanza ni mara moja tu asubuhi, awamu ya asubuhi. Baada ya hapo sasa kesho kutwa tena hivyo hivyo, kesho kutwa tena hivyo hivyo, unayaloweka jioni, asubuhi inakuwa imejichujia vizuri sana, inakuwa machungu. Asubuhi unawapa, wanakunywa. Hata ukikatia vile vyembamba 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 au ukasaga ukawachanganyia, wanakula sana. Wanakula sana. Ule ukali unauona wao, wewe wao hawaoni ule uchungu, hawauoni kabisa. Kwa hiyo baada ya hapo mambo mengine yataendelea. Mimi nawapenda sana. Mungu awatunze, Mungu awabariki. Asanteni kwa baraka, nawashukuru sana. Nawapenda.